Habari, utajuaje kama wewe una dalili za bawasiri? Bawasiri ni tatizo ambalo limekuwa likikua kwa kasi sana, na kwa bahati mbaya watu wengi wana tatizo hili lakini hawajui kama wana tatizo hili kwa sababu ya kutokuelewa tu dalili walizonazo ni kitu kinasababishwa na nini. Sasa leo nataka nikwambie dalili kadhaa ambazo ukiona una dalili hizi zitakusaidia kuelewa moja kwa moja kama wewe una tatizo la bawasiri. Bawasiri ni ile hali ya kutokewa na uvimbe sehemu ya eneo la haja kubwa, ambapo uvimbe huo mara nyingi huwa unasababishwa na kuvimba kwa mishipa ya damu iliyozunguka eneo la haja kubwa. Na mishipa hiyo mara nyingi huwa husababishwa na msukumo ambao unakuwepo katika eneo la haja kubwa. Mfano, ukiwa unapata choo kigumu, zile nguvu unazokuwa unazitumia kusukuma kile choo upelekea mlipuko ambao huidistabu mishipa midogo midogo ambayo imezunguka eneo la haja kubwa. Sasa dalili zifuatazo zitakuonyesha wewe una ugonjwa wa bawasiri. Dalili ya kwanza ni kupata maumivu makali sana wakati wa kujisaidia. Unapoona maumivu makali wakati unajisaidia, hiyo ni dalili tosha kabisa ya kuelewa kwamba wewe una dalili za awali za ugonjwa wa bawasiri. Lakini dalili nyingine ni pale unapokuwa unapata choo kigumu, unapokuwa unasikia miwasho eneo la haja kubwa, unapokuwa unapata choo cha kilaini sana, yani unahalisha kuhalisha sugu, kuhalisha ambako hakukomi. Hizo ni dalili ambazo zinapelekea tatizo la bawasiri. Sasa kuna aina mbalimbali za bawasiri. Kuna bawasiri ya ndani na bawasiri ya nje. Bawasiri ya ndani ni ile hali ambayo unakuwa unapatwa na choo kinachoambatana na damu, alafu unakuwa unasikia maumivu eneo la haja kubwa. Bawasiri ya nje ni ile hali ambayo unakuwa tayari umeshaotwa kile kinyama, yani ule uvimbe tayari umeshazunguka lile eneo la haja kubwa. Sasa bawasiri inatibika kupitia njia tofauti tofauti, lakini kwa bahati mbaya sana unapokuwa umepata uvimbe, wengi huwa wanakimbilia kufanyiwa upasuaji. Lakini unapofanyiwa upasuaji leo, ile hali huwa inarudi kwa baadaye, kwa sababu hili tatizo la bawasiri ni tatizo ambalo lipo katika mfumo wa chakula. Sasa ili uweze kupona bawasiri ni lazima uweze kutatua changamoto hiyo katika mfumo wako mzima wa chakula. Kwa hiyo hata matibabu yake ni lazima yaanzie katika mfumo wa chakula. Sasa kama wewe unahitaji kupata tiba kamili ya bawasiri, fika ofisini kwetu hapa Ilala Boma. Piga namba hizo unazoziona katika skrini yako, tutaweza kukuelekeza njia ya kutufikia. Ofisi yetu sisi ipo mkabala kabisa na ofisi ya mkuu wa wilaya. Asanteni sana, na bawasiri inatibika, na sisi tunatibu katika njia za kiasili kabisa na ambazo hazina madhara, na tayari tumeshasaidia watu wengi sana na shuhuda tunazo ni nyingi sana. Bawasiri inatibika, usikimbilie kufanyiwa upasuaji. Asanteni na watakia wakati mzuri.